Na Kennedy ni mtoto wetu. Kwa hivyo on behalf of the EALA Legislative Assembly, pass your apology.
Wow, I will try to be brief, although it will be very difficult. Let me start by saying I've come here on my own behalf. I am a good friend of the family, and some of the many votes I got were because of the family and this, our party. As you may know, some of my colleagues are not here. Tulikuwa tumepanga tukuje, lakini kumbe Gen Z hapa ilikuwa na wanafunzi wengine kule Tanzania, so tukapata changamoto kidogo, but tunajikusanya, tutakuja. So I think I'll stop there for now. Thank you.
Asante sana. I want to ask all the professionals who we came with, please be upstanding. Nawatambua professionals, Ndegwa Njiru as a lawyer, and I will ask CS Sicily Kariuki to speak on all the professionals and former civil servants who have ever worked with Baba, please.
Your Excellency Mama Ida, mama wetu, mama ambao tunampenda sana, Your Excellency former the Vice President Kalonzo Musyoka, our team delegation leader, all the leaders who are present here today, Bwana Yesu asifiwe. I stand before you as Sicily Kariuki, the former Minister for Water, former Minister for Health, former Minister for Youth, Gender and Public Service under the administration of Uhuru Kenyatta. I am here because I also switched gear and I moved to elective politics as governor for Nyandarua County 018 in the year 2022. Shortly after being part of the Azimio family, nikaona ni vizuri nilipoambiwa nirudi nyuma kidogo, nirudi nyuma na Mheshimiwa Rais Uhuru nimshikilie baba kupanda mlima. Mlima ilikuwa stiff, na nikafanya hivyo, nikachukua jukumu ya kusimamia timu ya Azimio pale kwetu katika Nyandarua. I am proud here today as I come to mourn a mentor, a leader who have impacted lives, a leader who has taught us what courage is, even when things get very tough. Baba for me was not just another leader. We scaled the Aberdares in the county of Nyandarua together, big trucks, trying to look at how we can deepen democracy in this country. And indeed, when I converted myself to coordinate the Azimio team in Nyandarua, I do recall tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka wa 2022, we took him now as our presidential candidate back to Nyandarua, and he had this to say that, Waziri, following what I have seen you do, when I take over government, you will be my minister for water. I never lived to see that dream because he never lived to the president of this country. But Baba, although you go ahead of us, you have planted a seed in us, those that were professionals, those that migrated to become politicians, to fight for democracy in this country, to speak truth to power, to tell them as it is so that we can continue to leave your legacy. Baba, you may be gone, but you have left a lot of us who are convinced that unless we speak truth, unless we fight for deepening of democracy, unless we speak the truth, this country may go to waste. Mama, we, particularly the women in leadership, adore you. You impact us in a very deep way because you have taught us that you can be in a political family while continuing to nurture a family that impacts the globe in your very, very humble way, in your very, very focused way, in your commitment. And therefore, for us, as we continue to pray for you and your children, Junior, Rose, Mary, and Winnie, and the extended Odinga family, know that up in the Aberdares, up in the mountain, you have friends and you have sisters. And that when the time comes, And you on the other side would love to receive you. I still live a dream that we shared with you when I visited you, when we were getting Baba to join the Azimio family, or rather to go into the coalition with the Azimio family. That Nyandarua had requested me to ask you that they needed to see you because we had been convinced previously that Baba may not scale the mountains, and indeed we scaled the mountains. And so as you remain here, tending to your family, know that you have people who pray for you, whether you see them, whether you don't see them, and therefore, again, reminding you, we are not going to allow the dream that Baba lived for to die. Thank you very much, and God bless you.
Makofi kwa Sicily Kariuki. This juncture, I want to call Mama Ida to come forward with Rose Museo and the women from Wiper Patriotic Front. Mwete Ikwa, Mwete Mayu, Mwete Mangwasi, all the things which are supposed to be delivered by the women. Rose Museo. Eh? And then I will ask Senator Kio to be ready so that we can move with speed. Yes. Tauliza Mama Ida, please. Wiper Patriotic Women League, please move forward. Asante Ruth. Na wakati ilikuwa naita wa MP sikukuona, lakini najua uko nyumbani. Nitakuita. Naita senator sasa. Asante sana kina mama. Katika jamii la Kikamba, tukipatwa na janga kama hili, kina mama kutoka jamii yetu walikuwa wanabeba vitu mingi kupelekea mama ambaye amepatwa na hili janga. Na nataka niseme that is a ceremony which is going on.
Excuse me. Make a circle. Songeni.
So I want to ask Mama and the team,
Asante. Asante kwa Mama Ida. Akina mama tukae kando kidogo, ni dakika chache sana. Please. Yes. We muyoke
we go aside, we be aside because the cameras want to see what is happening.
Okay.
Naomba hawa wako hapa mbele, tafadhali tufungue njia, zile kamera zile zinafaa kuona zile zawadi mnapea mama, tafadhali.
Okay. Asante. Okay.
Cameraman, cameraman.
Akina mama songeni nyuma mchukuliwe na picha. Strong. Asante kwa Mama Ida, kwa Mheshimiwa His Excellency former Vice President ambaye ndiye party leader wa Wiper, pamoja na governors wote. Sisi letu tumekuja kusema ni pole. Tafadhali tutulie. Tutulie. Asante, tutulie. Tumekuja kusema pole kama kipande kidogo cha kina mama wa Wiper Women Patriots, kukupatia pole kwa sababu mama, ulipopata msiba siwe peke yako, ni sisi sote tulipata msiba huu. Hao mama wametoka Mombasa, wengine wametoka Ukambani wote, na tulimpenda baba sana. Na sisi tunasema kwamba mama, vile baba alikuwa ndiye simba wa siasa, akina mama wakaona waweze kukuletea zawadi ya simba ambao utakuwa ukiweka pale nyumbani, unaangalia, unamkumbuka baba. Na Mama Ida, you are a special lady. If you manage kuweza kumanage simba ambaye alikuwa anaogopewa Afrika mzima na ulimwengu, mama, we value you, we adore you, na tunakupenda kwa sababu Success ya demokrasia ya Kenya inapozungumziwa, hakika Ida haukosi katika historia ile, kwa maana ni wewe ulikuwa unamwezesha baba kuweza kuwa na confidence ya kwenda mbele despite mambo yote ambayo alipata. Tunajua aliteseka sana kwa sababu yetu. Uhuru tulio nao leo ni kwa sababu ya sacrifice yako na baba. Tuseme hivi ya kwamba urafiki wa baba na Mheshimiwa Kalonzo ni Mungu alileta. Please. Uhuru huu ni urafiki wa Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo na Raila ni Mungu alileta, kwa sababu Mheshimiwa Raila aliteseka sana, na wakati alianza kupigania demokrasia yeye alikuwa tunamuita baba wa maandamano. Na basi waliposhikana na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo akaanza kumfundisha Raila mambo ya diplomasia, manake alikuwa ni mdiplomasia. Lakini naye Raila akamwambia kwamba wewe hujui kwamba ukitaka uongozi uweze kutengezeka Kenya ni lazima saa ingine utumie nguvu kidogo. Tukamwona mwanadiplomasia Kalonzo Musyoka amekaa barabarani anaitisha haki. Mheshimiwa Kalonzo alikuwa anatayarishwa na baba kwa sababu ya mambo yanayokuja. Na kusema kweli, we respected Raila even up to death mpaka leo. Wamama wengi walitaka kuja hapa, lakini tukawaambia tafadhali, mama pia anataka tuende tu wachache, tutakuja kuwaletea habari baadaye. Mama Ida, feel loved. We are going to be with you. Urafiki huu ambao tulifanya na Wiper na watu wa huku pamoja na baba Raila ni tumekuja kucement leo ya kwamba we shall stay that way, we'll continue loving you, we will continue praying for your family, na watoto tuwaombee kabisa. Basi wamama wa Mombasa wamekuja na leso nyingi, wakasema Mama Ida hatawahi kujifunga kununua leso tena, zimekuja kwa wingi. Naomba binti yangu Mrs. Kennedy Kalonzo aweze kukufunika na leso, na Mama Ruth akuje mbele naye.
Nisikie nduru za kina mama, mami wetu akifungwa.
Mama Sister Ruth, umemsomea? Soma na mic mami. Yes.
Kanga yetu inasema wema wako ni hazina ya milele, tukimaanisha wema wa Baba Raila ni hazina ya milele.
Amen. Thank you. Hii ingine, oh, thank you. That's beautiful. Asante. Mama, Sister Ruth. Sister Ruth, thank you. Ngoja kidogo. Alisoma tu. Time imeisha. Asante. Basi tunapomaliza mama, tumekuja na mambo mengi. Wow. Thank you. Hapa kuna kitu. One thing Mama Ida, kile tumeleta zaidi kikubwa ni upendo. We have brought in our love, and I can see here there is a Bible and a book. I know you'll be given many Bibles, lakini kitabu hiki kitakufanya ukae karibu na Mwenyezi Mungu, uendelee na kuombea Wakenya ili ile kazi Baba Raila alifanya isiishe, iweze kuendelea na ikae katika mioyo ya Wakenya. Tumekuletea pia machungwa na mambo mengi yako kule, lakini ni sample ya kwamba huko Ukambani tumetoka na huko kwingine tumetoka, si dengu peke yake, hata machungwa yako. Asante. Empatie mama hii, atapatia marafiki zake mwenyewe, atajifunga yeye mwenyewe. Hizo ni leso za Mombasa. Mama, Mungu akubariki na ujue unapendwa sana. Thank you mami.
Mama anapata leso mingi sana, kwa hivyo hapa Bondo hatutaki kuona wanawake wanapeana chakula bila leso.
Thank you.
Asante sana, asante sana Wiper Democratic Front Women League.
Thank you. Kabisa.
God bless you.
Asante.
God bless mama.
Amen. Yeah.
Anaona mama sasa hata amevalishwa kuwa Wiper. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Na hawa mama ni wajanja sana. Hiyo kala Wiper wamechanganya na ya ODM. Sasa hii kitu imeisha bana. Si ndio?
Mama, ukimaliza period yako ya morning, We'll invite you, you come, utembee huko kote, Wakamba wakikuona, Wakikuyu wakuone, wale makabila zingine mpaka huko Mombasa watakuwa wanaona baba ndani yako. Naomba utembee na tunashukuru.
Asante.
Thank you.
Asante, asante, asante. Twasema.